Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Karibu mtazamaji wa Mwanamteule katika jukwaa letu la wazi ambalo mara nyingi linanikutanisha mimi na wewe ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Najipambanua kama mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa. Karibu. Leo nahitaji kuzungumza na kina baba, wanaume wale wafalme wa familia ambao tunapewa majina ya nguvu kidogo kama mwanaume, mwanaume wa shoka, mwanaume wa familia, baba wa familia, mfalme, wafalme, vichwa vya familia na mambo mengine ambayo bila shaka huwa yanatuongezea morali wa kuendelea mbele na safari ya maisha. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka nizungumze na wewe baba ama mwanaume. Ukiwa kazini usifanye mambo yafuatayo, na ukiwa katika jamii inayokuzunguka hasa majirani, ndugu, jamaa, usifanye mambo yafuatayo. Kama upo kazini, zingatia mambo yafuatayo. Yanaweza yakaibeba heshima yako na yakakusaidia angalau ukawa ni mwanaume ambaye unaheshimika, iwe kwa wadogo zako unapokuwa hapo kazini ama katika jamii inayokuzunguka. La kwanza, epuka kabisa kuanzisha mahusiano kazini. Jambo hili wengi wamejisahau, wakajikuta wameharibu mpaka ajira. Na katika muktadha huo kuna wanaume ambao wana tabia ya kupita kwa kila mwanamke, yani si wavumilivu, kwamba kila mwanamke anayepita mbele yake lazima amkatie kona. Jambo hili linashusha hadhi na heshima. Ujue hapo kazini kama kuna mabinti wengine wenye umri kama wake ama wadogo zaidi, hawatakuheshimu. Bosi umri umesogea kidogo, alafu mwingine pia anaowasimamia umri uko chini kidogo. Kinachokuja kutokea ni kwamba huyu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano, cha kwanza huo ni kushuka heshima, hata kuheshimu, kwa sababu anakuona ni mtu wa kawaida kwake. Sasa si yeye tu, yawezekana wenye tabia kama huyo uliyeingia naye kwenye mahusiano wapo hapo kazini, ila hawakupata fursa ya kukupata wewe, na pengine hawana ujasiri wa kukwambia. Yawezekana kuna wengine wenye uwezo hata kiutendaji wa kazi katika eneo hilo la kazi mkubwa zaidi ya yeye. Hawa walio nyuma yake, hawa ambao wameachwa kuingia kwenye mahusiano, wao wanatengeneza tabaka ambalo linaanza kudhoofisha utendaji kazi. Kwa hiyo nazungumza na wewe ambaye mko katika ofisi moja ama mko eneo moja la kazi, lakini umeanzisha mahusiano. Ukitaka kulinda mahusiano, hakikisha kazi unasarenda, na ukitaka kulinda hadhi na heshima yako kazini, hakikisha mapenzi unayasarenda, unaachana nayo. Kama wewe ni bosi wa kike, hakikisha huingii kwenye mahusiano na vijana vijana hapo kazini, kwamba sio mtu wa kujiachia kuingia katika mahusiano na vijana ambao kimsingi tabaka lao ni umri wa chini kidogo, ambao wanaweza wakakushushia heshima. Ukishatembea na kijana mmoja, hawa walioko nyuma wanaweza wakazalisha tabaka ambalo likakuletea shida. Kama si shida, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaanza kuyumba. Na hapo kazini, kama wewe mwanaume hujaoa na binti huyu hajaolewa na unahitaji kuingia naye katika mahusiano, kwa maana kwamba una ndoto pengine anaweza akawa mkeo, fanya lifuatalo. Kama mna branch sehemu nyingine ama ofisi zenu nyingine ziko upande mwingine, omba kuhama wewe ama kumhamisha huyo ambaye umeingia naye katika mahusiano. Hii inaweza kukujenga kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inakutengenezea defense ya kutoonana naye mara kwa mara. Lakini yote kwa yote, kuna jambo jingine ambalo limekuwa likishabihiana na hili. Roho ya kujizuia. Roho ya kujizuia ndio utajiri pekee kwa mwanamke ama mwanaume katika eneo la kazi. Wengi wameiona kama fursa kwamba akiwa katika eneo la kazi na mabinti wapo pale wanazengea zengea na nini. Kwa wanaume ambao wamekengeuka kidogo, inaonekana kama ulijari fulani, kama ni mwanaume wa shoka ama mwanaume wa ukweli, kumbe ni kukengeuka. Kama unataka kulinda kazi, hakikisha unasarenda mapenzi, lakini kama unataka kulinda mapenzi, hakikisha unasarenda kazi pia. Kwa hiyo yote kwa yote haya nayazungumza kwa sababu ndio kimekuwa chanzo kikuu katika maeneo ya kazi, na kama wewe ni Mkuu wa department ama in charge sehemu fulani. Ukianza kuona ufanisi wa kazi unaanza kushuka, tambua kama ofisi yako ina mchanganyiko wa wavulana na wasichana ama wanaume na wanawake, anza kufuatilia mwenendo. Kuna watu wako katika mahusiano, na kama mapenzi hayo yamekolea, hakutakuwa na ufanisi kabisa katika eneo la kazi. Kwa hiyo nimeleta ujumbe huu ili angalau wajenge ambao mnaingia kwenye mahusiano lakini mpo katika eneo la kazi. Katika jamii, wewe mwanaume, hata kama ungekuwa maraya namna gani, usitembee ama usiingie katika mahusiano na mtoto wa jirani. Narudia, katika jamii inayokuzunguka iwe ni majirani ama watu tu wa karibu, kuna kufahamiana na mtu lakini kwake kuna binti. Hata kama hata uwe maraya namna gani, na kusii jambo hili usijaribu, usitembee na binti wa jirani. Iwe ni mtoto wake, iwe namna gani, iwe binti wa kazi wa ndani ama namna gani, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Kwanza zingatia, unamharibia maisha yake. La pili pia, lakini linalofanana na hilo, huyu anaingia katika mahusiano na wewe akiwa na akili ya utoto, hajui kupambanua jema ama baya. Lakini 90% mnaingia katika hayo mahusiano, mwenye kujifurahisha ni mmoja ambaye ni wewe. Yeye anasukumwa na kile ulichomwahidi, iwe ni pesa ama wengine wanapitisha vitisho kwamba usipokubali nitafanya hivi na hivi. Jambo hili baadaye ukifuatilia, baada ya miaka miwili, kuna mmoja ambaye maisha yake yanakuwa yameharibika. Haijalishi kwamba huyu ni mtoto, kwa sababu akiamua kujitetea, akiamua kujipambanua kwamba anatembea na fulani, anaweza kukuharibia kabisa maisha yako, hata familia, kwa sababu perception za familia yako hususan mke wako yawezekana zikawa ni hasi. Sasa kama ana mtizamo hasi, jua kabisa kwamba hata ndoa yako haiwezi ikawa salama. Kwa hiyo nazungumza haya, kesi nyingi zimekuja kwa sisi kina baba. Ujitahidi kujizuia, hata kama anakukatia kona huyu binti mtoto wa jirani ama binti anayepatikana nyumba ya pili, nyumba ya tatu hapo, achana naye, kwa sababu anakutengenezea taswira ambayo watu hawatakuambia, lakini ukitega mgongo watu wanaanza kukusema kwamba wewe si mwanaume wa maana, ni mmoja wa wazee wa hovyo kama wanavyosema vijana. Kwa hiyo mwanaume, jitahidi kushika hayo, yanaweza kukusaidia na kukujenga katika safari na mwenendo wako wa maisha. Jina langu ni Mwalimu Peter Marlesa, najipambanua kama mtia moyo toka kwa Bwana. Uwe na siku njema wakati wa tafakari haya. Asante na kwa
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.